Queen, eh?
Phina.
Yuko hapa hivi hivi tu, tukupe uqueen wa Mwanza.
Ah, kabisa.
Oh, jamani, I think I'm the only one. I deserve it.
Oh.
Do I not?
Queen kutokea Mwanza. Jamani, hatari.
Hey, ogopa. Ni
Hatari.
Wakilisha.
hatari.
I say umekuwa na wakati mzuri sana.
Asante.
Nafikiri kuanzia last year ndo ulipita hapa tukapiga story kidogo.
Yeah. Yeah. Mm.
No, wewe nipende nikupende, sogea tuonge, njoo unikumbate.
Hey, sogeza tuonge, hey, njoo
Ah, ilikuwa ni hatari man, man, man.
Ah, hey.
Lakini this time around Phina amekuwa na kazi nyingi.
Thank you.
Sasa hivi latest kabisa Wawili ambao tulianza nayo siku ya jana. Mimi nataka nipe experience ili hivi wakati ambao unakuwa una shoot zile video zako za barabarani, umekatiza huku kidogo, umetoa steps hivi,
Ah.
Yeah.
ukifika tu pale wewe unaanza kucheza au jamani subirini kidogo mimi nina shoot, au inakuwa sura hauangalii watu?
Inakuwaje? Eh.
Kwa sababu kuna video yako ambayo nimeangalia hapo, kuna mshikaji kaganda kabisa anaongea na simu kaganda na kuangalia yuko nyuma.
Yeah.
Nataka nifahamu hiyo experience inakuwa vipi?
Inategemea kwa sababu unakuta zingine labda nataka kutembea nipite katikati ya barabara, alafu kuna magari.
Uliokuwa umevaa nguo nyekundu. Hey!
Alafu kuna magari.
Yes.
Kwa hiyo nasubiri nasubiri yakipungua kidogo naanza kupita. Sasa inafika tu muda unakuta magari yanatulia tu kwanza umalize zoezi, kwa sababu sasa utagongwa, maana huko una focus kwenye nani, kwenye camera, sijui unafanyaje.
Yanatulia yenyewe. Ndio.
Lakini wanasubiri mpaka yapungue na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengine wanakuwa tu wastaarabu, wanasubiri unapita afu wanaondoka.
Aha.
Ehe, na vitu kama hivyo.
Na vile viringi vya watu kumwangalia Melanin kwanza akifanya mambo yake hivi.
Au wapo wanaangalia kwa sababu wengine wanakuwa okay, kuna hizi challenges labda unakuta na shoot barabarani za dance, unakuta labda watu wana safari zao na nini, unakuta wanatoka tu nje ya maduka wanabaki wanakuangalia tu, wengine wanakuwa wanapita barabarani wanasimama tu wanakuangalia, ndo nani?
Yeah. Aha.
Ndo Phina yule. Tunapata show ya bure.
Hakuna kulipia kiingilio.
Hakuna kulipia kiingilio.
That's really good. I said. Safi sana. Hivi Phina, kingine nikikuuliza, mara mwisho umeenda gengeni ni lini?
Eh.
Gengeni, mi naendaga gengeni, naendaga.
Chukua mahitaji. Hizi hizi za kwetu za nyuma hapo
Nafikiri
Au
katikati.
no, nafikiri tena nili wiki iliyopita tu.
Oh yeah.
Kwa sababu pia gengeni si nanunuaga matunda pia na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah. Hatuendi supermarket always, so you know, sometimes.
Kuna wakati fulani tulipata kama vile sijui ni sisi tunatengeneza scenarios like nikienda kwa mfano Karume pale kwenda kuchukua vitu vyangu au nikienda sijui soko gani lingine la kupata mahitaji yangu, watu watakuwa wananishangaa ni kwa nini Phina mimi naenda kununua vitu vya labda vya 5,000, walijua kama mimi nitanunua labda vya laki hivi, vitu fulani vi big big.
ah, Phina fulani hivi. Eh. Eh.
Sasa kama anahitaji vitu vya 5,000, kwa nini ninunue vya laki?
Yeah. Kwa hiyo yani kuna scenarios fulani hivi ambazo unakuwa unajitengenezea mwenyewe, unajificha. Yeah.
Hapana, Karume mimi sijawahi kufika. For example, Karume kwa sababu pia jua kali alafu mbali.
Ndio. Yeah.
Unajua, lakini kuna sehemu kama gengeni unakuta by in your car unaenda nyumbani unapita tu unanunua vitu sehemu fulani kwa sababu magengeni yanakuwagepo tu around vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo unanunua unaenda. It's okay kwa sababu Phina pia naye anakula, na sio lazima nile kama na mfuko huku tumboni vitu vya laki, laki na nusu, 200,000.
Yeah.
Yeah.
Siku nyingine nahitaji vitu vichache tu, 5,000, 2,000, you understand?
Yeah.
So hata sisi ni binadamu, wao wanatuchukuliaga sisi kama ni watu wa kutoka aliens au?
Ah, si unajua tena.
No,
Wanaangalia na title na nini inakuwa hivyo.
Hey.
no, we also have like our normal lives.
Good.
Unajua, yeah.
So kuna vitu ambavyo pengine vilishia kutokea ukataka kuvifanya kwa sababu tu ni Phina ukashindwa kuvifanya public.
Yeah, vipo, vipo.
Mfano?
Kuna swala kupanda sana bodaboda pia linakuwaga ni tatizo.
Eh.
Lakini sometimes unakuta labda unawahi kitu fulani na nini, japokuwa sometimes sio salama sana, lakini unapanda bodaboda kwa sababu unahitaji kuwahi kitu fulani.
Okay.
Na sisi waga tuna hizo, na unakuta kuna foleni, bonge moja la foleni au nini, lakini unahitaji, ila that hiyo inakuwaga challenging kidogo.
Oh.
Yeah, kufanya.
I say.
Yeah.
Hivi ni wakati gani ambao ulikuwa ni wakati wa Phina kusema nahitaji kutengeneza pesa? Yaani a big moment money kwamba hey, sasa nahitaji kutengeneza pesa.
Hapa nimepiga mshindo. Ah, nipige mshindo.
Yani the first moment ambao yani kwamba niligundua kwamba I need to make money. Yani kwamba nilikuwa nimepitia situation nzito au okay.
Situation fulani hivi ukaona tunakoelekea huku sasa inabidi tu anakwambia bwana tafuta hela nitakuua.
Jua kali. No, that, yeah, there was a moment, there was a moment ambayo yani ilikuwa do or die.
Yes.
We need to make money kabisa.
Kuna mipango fulani nilikuwa nayo na ilikuwa inatakiwa itimie.
Yeah.
Yeah, so I started saving up and saving up, saving up money for it and everything. Kwa hiyo, yeah, there's been that moments kama hizo, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Unajiona ukirudi katika hiyo moment au namna ambavyo umefika hapa, ni vipi una keep up kuendelea mbele, like usije ukafika hata kwenye hiyo moment like nahitaji kutengeneza pesa?
Yeah, it's not a very nice moment, lakini pia it's nice in a sense kwamba inakupa motivation.
Yeah.
Unajua kuna muda ambapo kuna situations zinapotokea na nini, watu wanasema, "Oh, it's very hard to make money," na kuna muda circumstances fulani zikikukaba, I say channel inatokea. Money will come.
By any means.
Yani
Channel itatokea.
utafunga kama ni kufunga, yani utaomba kama ni kuomba, you get mzigoni kila siku, you push this channel, yani mpaka itawezekana tu.
Yeah.
Oh.
Yeah.
So kuna kitu ambacho nimejaribu kufuatilia, naona kinakuongoza sana kama spirit ambayo uko nayo. Hapa pia umezungumzia masuala ya kufunga, kuomba na issue kama hizo.
Yeah.
Ina nafasi gani kwenye maisha yako ya muziki pia kwa sanaa yako kwa ujumla pia?
Na sikuwa nikiwaza ama kuhisi kwamba Phina ni mtu wa imani, kumbe namna hiyo mwenzangu.
Ana wa imani kubwa sana kwa style kama hiyo.
Yeah, of course I am. Mi nimetokea kwenye familia ambayo ni religious na that's the only way I know how to do things.
Yes.
Na pia binadamu ni kiumbe ambaye ameumbwa, lazima you have to channel power from somewhere. Yani kila binadamu lazima. Sasa wewe unapoichannel hiyo power ndo unajua wewe. Sasa kama ni huku wapi wapi unajua.
Yeah.
Lakini kama ni kwa Mungu pia unajua that's where your power comes from. Lakini me, that's where ambako nimelelewa na ninajua. So those are the things I do, I've been doing. Na zamani yani nimekuwa naona watu wakifunga nyumbani, kusali, unajua mambo ya milango inafunguka na vitu kama hivyo.
Yeah.
So that's the only way I know how to do things. Kwa hiyo yeah, that's what I do.
Oh.
Hata Sisi ni Wale pia imetoka kwenye Biblia, Waebrania pale
Sisi ni wale.
Okay.
Sisi ni wale.
imetokea pale.
Hatari.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo pia hata shabiki wako wanataka kufahamu, kwa sababu si kawaida tu kumwona Phina anatoka huku ana shift na kupop up na kuja na Sisi ni Wale. Yaani imekuwa kama vile umewa surprise.
Yeah.
Na hii ni Aha, yes, yeah.
Hivi alitoka Sisi ni Wale Manu. Sisi ni wale na Manu.
Inakuwaje?
Mi mwenyewe ilikuwa ghafla.
Imekushtukiza.
Sasa tatizo ni moja.
Yes.
Unajua mimi napenda kufikia audience wote.
Okay.
Okay.
Unajua I try my best kwa sababu najua nina huo uwezo wa sauti na kipaji cha kufikia audience tofauti tofauti. Kwa hiyo unajua kuna watu labda wanataka kukariri tu sehemu fulani, ni huku tu, we ni huku, lakini pia unaweza ukastretch ukafanya kitu kingine ambacho unajua. Me I wanted with Sisi ni Wale, nilikuwa nahitaji kutengeneza kitu ambacho kitaishi muda mrefu, kitagusa maisha ya watu moja kwa moja, watu wazima, wazee, wa mama, wa baba, watoto. Unajua huo wimbo umeenda sana kwa audience pia ambayo mimi nilikuwa sijawahi kuifikia.
Sana.
You understand? Na pia ni muziki, aina ya muziki ambao unaishi muda mrefu.
Hakika.
Kwa hiyo that was my point when I was doing that song, na nashukuru Mungu kwamba imeweza kufanikiwa. Lakini pia kuna watu kwenye social media, yani unajua wanapenda yani kwamba ukishagusa huku sasa we ni Rose Muhando, baki hapo.
Baki
Tulia hapo hapo.
huku huku.
Ukirudi huku sasa mbona unatuchanga jamani?
Tuamini wapi?
Nimesha
Ana kweli ulituinspire dada. Dada mwenyewe ndio uliyetuinspire.
sawa.
Tumekaa kidogo nakwambia Manu anampa tena.
Maana mimi ni shuhuda.
Kwani mimi ni msanii, right? I have the potential, but why should you box me in somewhere?
Unajua kuna kitu ambacho mimi binafsi nimekuwa shuhuda. Kuna mtu alinifuata from nowhere tu akijua mimi nahusika na burudani. Akaniambia hivi, unajua Sisi ni Wale, nilishawahi kufikiri kwamba huyu msanii ni mwanamuziki wa gospel. Alivyofuatilia akajaribu kuchipping, akakutana na nyimbo zako zingine tofauti na ujumbe ule ambao umeweka.
Hiyo yes, sisi ni wale.
So akawa amewanda. Unahisi kwako wewe kwenye kuwachanganya pale haikuletea shida kwenye muziki wako?
Hapana, kwa sababu unajua hata muziki tunaofanya audience wao wanajichaguaga tu wenyewe. Mimi niko hapa, mimi niko hapa, mimi napenda hiki kwa Sarafina. Sio watu wote wanapenda nyimbo zangu labda zile ambazo za mapenzi nimefanya.
Yeah.
Kuna watu wengine labda wanapenda mimi hizi they are too much for me, mimi nataka kusikiza Sisi ni Wale. Hii ndio ya kwangu.
Hakika.
Sasa mimi nawahitaji wote, you understand? Alafu kitu kingine ni kwamba mimi kabla sijaanza kuimba Bongo Flava pia nilikuwa naimba praise and worship choir na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo I am also religious and I have that connection with God inside me.
Yeah.
Kwa hiyo at the end of the day sio tu kwamba eti nikiimba kuwaburudisha tu watu, Ni kwamba siruhusiwi sasa kumtukuza pia Mungu wangu ambaye ananisaidia na amekuwa akifanya mambo makubwa kwenye maisha yangu. But why should you box me in somewhere wakati nina uwezo wa kustretch na unajua kufanya vitu vikubwa? Hata hivyo it's fulfilling for me kuweza kutengeneza kitu ambacho ni tofauti tu na mapenzi, something that talks about real life, watu wanapitia nini, wanatokaje kwenye hayo mambo na vitu kama hivyo. It's fulfilling. Yani I feel like unajua inaleta maana zaidi kwenye hata muziki wangu unaofanya. Why am I doing music? I need kutengeneza vitu ambavyo pia vinagusa watu, vinasaidia, vina heal. Unajua unaweza ukakuta, kwa sababu nimeona pia hata comments YouTube ukiangalia, kuna watu wanasema yani mimi nilipitia muda fulani, nilipoteza wazazi wangu, sijui nikafanyaje, lakini huu wimbo ulinikuta at this moment and ukanisaidia kuweza kupita kwenye hiyo moment.
Yeah.
Yeah.
Na nikaweza kwa sababu kama Mungu amewasaidia watu wengine, kama unajua watu wengine ambao anawaona, na mimi pia hawezi kuacha kunisaidia kwa sababu amesikia ule wimbo na umemuinspire vile.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nimeona hizo shuhuda nyingi sana kwenye hizo na nini. Kwa hiyo that fulfills me. You understand? It fulfills me. Yani hata nikiacha muziki leo, I will be happy kwa sababu nimeweza kugusa maisha ya watu kwa muda mrefu, nimeweza kuwasaidia pia hata wengine kusogea karibu na Mungu zaidi, kwa sababu at the end of
Oh.
Ya kabisa.
the day unajua Mungu ni kila kitu pia.
So tutarajia mwendelezo pia.
Of course, yeah, definitely. Lakini sasa sio kwamba eti na Sarafina sasa ndo ubaki hapa hapa hapa. No, siku nyingine tutaruka, siku nyingine tutalia, siku nyingine tupo nyonyo, tupo titi.
Upo nyonyo, upo titi. Okay.
Yani hivyo, you understand?
Hivi hivi,
So
Okay.
lakini Sisi ni Wale ilikuwa ina connection na wewe kwa kuna wakati uliupitia, ndio maana ukapata hiyo hisia na kuandika namna ile ambayo umeandika, kwa sababu imekuwa ina hashtagiwa sana na watu ambao yani hata wewe mwenyewe utegemea. Yani mtu anaandika kurasa yake akishukuru kitu, akisema sisi ni wale ndio ambao tumefanya nini na vitu vingi kabisa. So nataka nijue ulikuwa kuna dedication yoyote ambayo ulipitia ama kulikuwa kuna nini?
naweza kusema kati ya nyimbo zangu zote ambazo nimeimba, nyimbo ambayo imehusika na mimi moja kwa moja ni Sisi ni Wale.
Yeah. Oh, yeah.
Kwa sababu hata wakati naanza mziki, hata before, kuna misukosuko mingi nilipitia. Kuna muda ambako hata yani I almost discontinued chuo kwa sababu unajua mambo ya muziki na nini, napambana huku na huku na vitu kama hivyo.
Ndio.
I almost lost. Lakini pia kuna muda, yani huo muda ulikuwa mzito sana kwangu kwa sababu I needed kumaliza, lakini nilimshirikisha my mom, nikamwambia, and then she was praying for me all the time. I was also praying, alikuwa anafunga, alikuwa nani.
Ndio.
Sasa mambo yalikuwa yanaonekana ni mazito sana kuna muda hapo, lakini one day, just one day, everything just, yani iligeuka hivi karudi kwenye track. I don't know how it happened. I have no idea. Mpaka leo sijui, lakini niliitwa tu nikamaliza kila kitu kikarudi na nika graduate.
Oh.
And then pia wakati naanza muziki, I was also starting from zero. Sijui nianzie wapi, hela, sijui. Yani mambo ni kibao, lakini tu vitu tu, yani kuna namna Mungu anajua kufanya vitu, unajua?
Ni kweli.
Vinatokea ukimwamini, he's just gonna find a way for you, you understand? He's gonna make a way. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nikikaa chini nafikiria, unajua kwa akili yangu tu mimi singetoboa yani.
Ni kweli.
Yani I cannot make sense of them. Kwa hiyo nafikiri kuna watu pia wakisikiliza hivyo they can relate, kwa sababu unaweza kukuta kuna mtu alipitia vitu vizito vya familia, kuna magonjwa nini, afika tokea tu mtu ameambiwa this is a terminal disease, huyu mtu atakufa, and then after a while labda you've been praying to God na nini, unafika unaambiwa diagnosis labda ilikosewa, this person is gonna get better actually. Lakini sasa unashindwa kuelewa how did this happen, you understand? Lakini tunaishia tu kusema kwamba sisi ni wale ambao tumesaidiwa na Mungu.
Sisi ni wale. Hakika mwanangu.
Hatari.
Wawili ndio joint mpya kutoka kwa Phina. Nataka nijue hii nayo kwa sababu watu wakija hapa sasa, iliandikwa muda mrefu sana, ilikuwa tunasubiria right time kutoka na vitu vingine kama haya, dada tudanganye na wewe.
Ilikuwaje?
Wawili ilikuwa vipi?
Au tulioteshwa?
Iliandikwa muda mrefu pia. Lakini sio sana.
Okay, mwaka jana
Lakini yeah, iliandikwa tangia mwaka jana, ilikuwepo.
wakati Sisi ni Wale inatoka ilikuwa tayari ishaandikwa.
Yeah, ilikuwa tayari. Lakini naweza kusema kwamba unajua Hata hapa nilipo sio nyimbo moja tu, I have a couple of songs ambazo
Yeah.
Okay.
zipo tu, they're waiting, is this the right one?
Ndio.
Na bado tunaendelea kurecord.
Okay.
Lakini Wawili pia nafikiri ilikuwa tu ni wakati wake, mwezi wa mapenzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunafikiria, unajua mapenzi yanakuwa yanatakiwa yawe ya watu wawili tu, kishaongezeka mtu watatu wanne, wachawi au sasa washauri wa nini, yani mambo yanakuwa mengi, hamna penzi tena hapo.
Yeah.
Ni kweli.
Kwa hiyo yeah, ni nyimbo tu ya mapenzi ambayo inasema unajua mapenzi ni ya wawili na mnatakiwa msikilizane sana nyie watu wawili, kwa sababu ukishafungua tu mlango wa kuruhusu watu wengine washauri, wanania kwao wenyewe shawashinda, alafu
Hakika.
Hatari.
wakuja huku wanataka kuwashauri, wanataka kufanyaje, inakuwa sio hamwezi, kuna nini, hamwezi kudumu. Kwa hiyo yeah, nafikiri the whole point was that.
Oh yeah.
Okay.
Wawili wa kwako yuko wapi?
Samahani, sorry.
Wa kwako yuko wapi sasa wa pili?
Excuse me, mbona kama unaongea Kichina hivi?
Oh, sorry.
Kama kisikiki hivi.
Yuko wapi? Yeah.
Kama sisikii mic inakata.
Ah? Wawili yuko wapi?
Ah. Eh? Inshallah.
Phina
Yaani watu kule wanacheka, wanajua kabisa unanidanganya.
Tuseme inshallah. Na kudanganya, wana ushahidi.
Ndio. Hey, watu wana mambo yako ujue.
inaonekana
Mambo gani?
Ah, mimi najuaje?
mafaili wanayo wakianza
Wewe
Jamani, itabidi
kuyafungua
tuambie tu.
nikae chini. Itabidi nikae chini watu wanielezee kuhusu maisha yangu.
Naomba utuambie wawili wa kwako yuko wapi?
Inshallah, inshallah.
Inaonekana Phina ni
Kwa hiyo Phina, wewe ukiwa na wakati mgumu, tuachane na mambo ya kuwa spiritual kwamba nafunga, naongea na mom, sijui naongea na nani.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo huwezi kuongea na mom, like you need someone ambaye atakuelewa.
Yeah, I have friends.
Akwambie, "Baby, don't worry, it will be fine. Si unajua nini nini, basi nakuja kupitia hapo kidogo," na vitu vingine kama hivyo.
Okay. I have friends.
Yeah. He.
Friends.
Simu yako iko?
Yeah, hapa.
Nika password.
Alafu.
Niangalie.
Okay. Ili penzi ni la wawili jamani.
Hatari.
Watatu mchawi.
Kwa spirit inayoiona akiingia mtu katikati hapo
Mwenzangu anafichwa.
Nani
Phina
Huyo wawili
kasema yupo au
anamvuruga.
wa pili anafichwa.
hayupo? Nani kasema yupo au hayupo?
Phina.
I'm just saying inshallah. Ikitokea mtajua. Kama haijatokea basi tuendelee kusema inshallah.
Okay. Nzuri sana hiyo.
Say. Mimi sijapendezwa.
Bwana, sema kuna kitu kinakereketa hivi.
Yeah.
Mwaka jana wakati unafanya baadhi ya ngoma zako ambazo uliweza kuachia, ikiwemo Upo Nyonyo. Ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kufurahiwa na watu wengi, wasanii wakubwa zaidi. Moja kati ya kitu ambacho shabiki anataka kufahamu, aliona Harmonize aliweza kushare ile na wewe pia uka appreciate kwamba real recognize real kwenye IG yako. Kuna chochote ambacho kiliendelea baina yako na Harmonize baada ya kuonyesha ile appreciation?
Not exactly. Lakini unajua we've just had some engagements na talks and discussions.
Okay.
Hopefully, unajua when the right time comes, Harmonize is very talented and mimi itakuwa ni kitu kizuri sana tukiweza ku put out something together. Kwa hiyo tuseme tu inshallah.
So kuna mazungumzo ambayo tayari mshamaliza na nini au yashaanza pengine kutengeneza msingi?
Yeah, there's a movement in the background.
Okay.
Lakini whatever happens, happens. Yeah.
Kabisa. So kwa mwaka huu Phina yuko booked mpaka mwezi wa ngapi?
Ah, Lesa jamani.
Mwenzangu, watu wanakuja hapa nakwambia tunadekishwa.
Watu wajue.
Nasema na mimi nigeuke kwenye mziki nini?
Jamani. Woo-wee.
Tunadekishwa kweli kweli, tuambie tu mwenzangu.
Mi nafikiri nitachapa pale makala kwenye Instagram.
Of course makala hiyo.
Ili watu wangu pia waweze kukumbuka, tutakuwa hapa na hapa kama hivyo yani.
Yes. Yeah. Okay. That's really good, I say.
Slow but sure.
Slow but sure.
Yes, no sure.
Safi. Phina Wawili hii hapa ndio ambao utaenda kuisikiliza tukianza saa ya 3. Phina, thank you so much kwa muda wako.
Thank you for having me.
Hakika kila siku ni baraka kuwa nawe hapa. Karibu sana hapa ni nyumbani.
Thank you.
Si ndivyo? Au unataka kusemaje?
Asante.
Unataka kumpigia simu mwambie uko live?
Hapana, mimi nani?
Simu wawili.
Ah, wawili.
Yule ambaye akiingia
Okay.
Wawili.
watatu vurugu.
Inshallah, inshallah.
Kama manisikilize. Ati niko planet.
Kwanza kabisa mi niwaambie mashabiki zangu wanaonisikiliza right now, nawashukuru sana kwa sababu unajua mwaka jana mwishoni nimefululiza sana nyimbo alafu wamezipokea kwa ukubwa sana.
Yeah. Yeah.
Oh.
Kwa hiyo mi nawashukuru sana. Dosa la Lei imeondoka, Sisi ni Wale imeondoka, Manu imeondoka na utata wote, lakini bado
No.
Hatari.
wameisupport imeondoka.
Yeah.
Na unajua mwaka jana mwishoni zaidi ulikuwa ni mzuri sana kwangu.
Kwa hiyo niwashukuru sana, na as tunaanza 2024 wasichoke.
Yeah.
Yes, mwendo ni ule ule na tunaongeza tu spidi. Wawili ndo kama hivyo. Lyrics video inapatikana katika YouTube channel yangu Phina, na kwenye digital platform zote, na kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakanifollow kama wanataka kunichamba au wanataka kujua watatu wako wapi. Tutaongea pale Phina__tz. I love you guys.
Oh yeah.
Kwenye kuchamba hapo tunamalizia.
Oh yeah. Basi sasa, okay.
Kuna kitu nimekiona hapa.
Haya.
Nini?
Kwenye moja kati ya comment ambayo inakuhusu wewe pia kwenye page yako.
Kwenye page yake.
Ziko nyingi ipi?
Ndo wachambaji hao. Huyu jamaa anasema hajaona usanii wako kabisa. Yaani kitu ambacho anapenda kuangalia kwako ni vile ambavyo unapambana na kuwatamanisha mashabiki wako.
Kipofu huyo.
Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini.
Unajua hata kwenye
Comments kama hizi zinapotokea na kwani kwako.
hiyo actually ndo nimeona sasa hivi, lakini unajua hata sight pia ni subjective. Lesa unaweza ukaangalia pale ukaona hiyo ni red, lakini unaweza ukaangalia ukaona ni pink.
Okay. Ni blue. Okay.
Yeah.
You understand? Kwa hiyo yeye kama anaona hicho anachokiona, it's okay.
It's okay.
Basi tunajali.
Lakini no, as long as I'm making money, na kuna watu wengine wanaona kile ambacho ninakikusudia wakione. It's okay, labda tumpe muda tu.
Okay.
Kweli.
Unajua kidogo anaweza kawa kipofu. Macho yake yakifunguka kama yule
Naona.
Ataona.
ataona.
Tomaso.
Ataona.
Tomaso atapapasa.
It's okay.
Apambane, aingie YouTube Phina,
Sawa.
It's okay.
atakutana na yani atakutana na vitu nyundo baada ya
Na vitu vya kutosha.
Hata darasani inakuwa hivyo hivyo.
nyundo.
Kuna wale ambao wanaelewa haraka, alafu kuna wale ambao mpaka asome
Slow lane.
Slow learner.
notes, sijui huyu slow learner. Kwa hiyo
Slow lane.
Sawa.
tumpe muda tu.
Sawa.
Backbench, amie mbele.
Atafika, atafika.
Amie mbele.
Sawa.
Hii hapo wawili unaisikiliza ya Phina kwa mara sijui ya ngapi hapa ndani, kwa sababu imeshalia na inalia tena.